Mi naitwa Martha, nimetoka Nairobi, nimeleta mdogo wangu hapa, ako na shida. Mi mdogo wangu amekaa na bradhangu.
Martha akiolewa ni bahati. Hiyo ni bahati ambao watu yatakana walete zawadi zote za harusi. Mdogo, Martha ameolewa? Muulize. Martha karibu. Martha akiolewa ni bahati.
Asante, labda niko na bahati nimeolewa mimi.
Haina neno.
Huyu mdogo wangu pasta alikuwa akiishi na bradhangu Uthiru. Akarudi after nimeoleka, nikakuja nikakaa na yeye. Sasa tunafanya kazi na yeye kwa kampuni moja ya EPZ. Mdogo wangu naishi na yeye, lakini inafika wakati unakuja unapata akiwa mmelala wote hivyo, unapata anashtuka kutoka kwa rumu yake, anakimbia kwa rumu yangu, ananiambia ananyongwa. Namuuliza ni nini nakunyonga? Unasikia tu ni kama anafanya oh, oh, ananyongwa huku. Na akikuwa sawa, unamuuliza nini ilikuwa inakunyonga, anasema hajui. Alafu nikachukua jukumu mimi, nikalala naye siku moja. Akiwa amelala, unasikia anatetemeka. Unamuuliza ni nini, anakwambia hapana, niko tu sawa. Sasa mimi sijaimuelewa, nikapigia bradhangu mkubwa simu mwenye alikuwa anaishi na yeye, kumwelezea hivyo, akaniambia hata kwake alikuwa anafanya hivyo na hajaimuelewa ni nini. Sasa hata kukuja hapa, mimi nimeikuja hapa mara ya kwanza na mzee wangu na mtoto wangu. Nikamwambia mzee wangu, sasa mimi juu hatuna fare ya kwenda wote, ngoja ubaki na mtoto, mimi ni acha nichukue hii jukumu nisaidie mdogo wangu.
Na bwanako akakubali.
Amebaki na mtoto.
Msalimie, huyo mwanaume ni mzuri, utulie.
Asante, asante. Sasa kukuja nikamwambia tutakuja tuende kwa pastor. Akaniambia hata hawako on, walimaliza ibada bado hawako. Nikamwambia ile siku nitasikia tu hivi hata kama ni siku moja tutatoka. Jana nikamwambia toka tuende, akaniambia atafikiria. Nikamwambia itabidi tu tuende.
Nani huyo atafikiria?
Sasa huyu mdogo wangu pastor alikuwa mkubwa kwangu mbali sana. Anakuja inafika wakati anaisha kabisa, anakaa kama katoto kadogo. Sasa kama sasa tukikaa hivi na yeye utaona mimi ni mdogo kwake. Sijaijua shida yake ni nini. Hata hakuna mtu anajua, mamangu sijamwambia namleta hapa.
Huyu ni mdogo wako. Alikuwa mkubwa.
Yaani kimwili. Sasa hii ona venye anakaa, huwezi jua ati mimi ndio mkubwa kwake.
Alikuwanga mkubwa kwako.
Mwili.
Unaona ako sawa?
Hapana, yuko sawa pastor. Mi sijui nini namnyonga.
Sio kunyongwa. Huyu anaumia, huyu imebaki kidogo uanze kuona akiwa anacheka peke yake.
Pastor tusaidie.
Atasaidika tu.
Nimekuja tuache hiyo roho yake sirudi nayo, na iache huko aende apate ndoa.
Hapana, akaikai kwa madhabahu yangu. Natoa.
Tunaiacha hapa pastor.
Hapana, hapa hakuna, tunatoa, tunatupa kuzimu.
Haturudi nayo. Iende na apate Bwana.
Bwana
Aolewe pastor.
ako na miaka mingapi?
27, 29.
Na wewe mdogo? Asifiwe Yesu.
Amen.
Nini huwa inafanyika?
Pastor, mi hata sielewi juu mi unajua mi nikifuatilia mafundisho yako wanga naona tu, yani wanga naona tu.
Okay, tuende hivi. Unaota na manyoka na usemi
Hapana.
anakudanganya. Si lazima. Angalia, unaongea ni kama unakasirika kwa sababu hataki kukiri. We don't go that line. Ni mtu kuelewa, na si lazima yeye aelewe sababu anaumia. Nyinyi mkiwa na ndugu yenu akiwa na shida ya kiroho, mnafikiria anafikiria kama nyinyi, afikirie kama wewe. Sawa. Huyu mtu anaumia. Huyu mtu anaota ndoto za nyoka. Huyu mtu anasumbuliwa na tumbo. Wewe hujui
Mbagathi na brother yangu.
kuhusu nini?
Kuhusu hiyo tumbo tu.
Sasa huwa nina
Akaenda akaambiwa kidini yake iko na shida, sijui inatoa maji.
spiritual husband ndio inamtesa.
So asipokubaliana na hayo maroho yanamtesa. Na nyinyi, you become angry because you want her to be like you and you want to use your understanding to make her be like you. Wewe huoni hayo macho ni tofauti na yako? Hauoni chochote?
Kuja kuvunja madhabahu juu ya hiyo shida yake.
Sijakuuliza madhabahu. Hauoni chochote kwa hayo macho?
Unaona ile above only. Sasa mimi nilikuwa nimelala, nikafikiria mimi sasa, nikajiuliza mimi ni nani na mimi ni nini kinanisumbua. Nikaamka nikalia usiku saa 9. Nikasema mimi sitakuwa hivi, wacha tu nichukue kitu niko nacho nifanye nini, nitoe. Nikatoa sacrifice. Penye nilitoa sacrifice, tangia hiyo siku unaona miguu yangu inawashanga, macho yanawashanga. Sasa sijui ni nini, Pastor.
Vile ambavyo unasikia kuchoka inanikasirisha. Hii kitu si mtu ametafuta, ni kitu kinavamia mtu. Sawa. Mtoto wangu utafunguliwa leo. Sawa. Sawa.
Amen.
Sababu haukuitafuta. Imebakia tu kidogo umuone akiwa anakaa hivi.
Kombolewe leo.
Umesema hiyo roho iende wapi?
Iende kuzimu.
Oh, hauiachi hapa.
Ndio. Lakini hatuendi nayo.
Ni sawa Martha.
Asante.
Asante. Huyu anaota hizo ndoto za nyoka, huyu ni mwingine anaota hizo ndoto za nyoka. Na wao wakimaliza maisha, wanamaliza maisha kama huyu. Unamaliza maisha ukiwa hakuna. Hizi nywele ni za baharini hizi. Zinakuletea ndoto, unakuwa the queen of the sea.